Hello guys, mambo vipi? Natumaini ni wazima wa afya. Karibuni sana kwenye channel yetu pendwa ya TZ Fashion, na siku ya leo mpendwa wangu kutakuwa na mambo mazuri sana ndani ya TZ Fashion. Kama ni mara yako ya kwanza kuangalia video hii, basi tafadhali naomba bonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe ili usipitwe na video zetu kila tunapokuwa tuna upload video. Lakini pia usisahau kulike, kucomment na kushare video hii kwa ndugu jamaa na marafiki. Mpendwa wangu, siku ya leo tutaweza kujionea misuko mizuri sana, lakini pia kupata nafasi ya kuweza kuidiscuss misuko hii kwa undani zaidi. Misuko hii inasukwaje? Hizo styling za kuchorachora zina designiwa vipi? Kwa hiyo twende pamoja tuangalie video hii kwa pamoja, lakini pia tupate nafasi ya kuweza kuiangalia misuko hii kwa undani zaidi. Tukianzia, lakini pia nataka kuongea na nyie kitu kimoja. Designing za misuko ziko tofauti tofauti. Utakuta mwingine anapenda rangi ya rasta, mwingine unakuta anapenda rangi ya black. Na hapa tutaweza kujionea designing nyingi nyingi sana za misuko kama zigzaga tutaweza kujionea hapa, lakini pia jinsi ya kusuka ukili. Unajua jinsi ya kusuka ukili eh? Ehe, kwa hiyo kama wewe ni msusi tayari hapo unajua jinsi ya kusuka ukili. Siku hizi mambo yamebadilika sana vipenzi vyangu. Nataka niwaambieni kitu. Siku hizi mambo yamebadilika sana. Siku hizi ile kusuka kawaida, siku hizi inaanza kupotea. Ili wewe uwe msusi mzuri mpendwa, jifunze kusuka ukili. Kama hivyo ambavyo tunaona hapo, hiyo yote imesukwa ni ukili. Ametumia nini jeli, then akasuka ukili kama ukili vile. Naona hapo mnaona kabisa misuko ilivyoweza kuonekana kwa vizuri zaidi. Kwa hiyo utakapokuwa unasuka ukili, unakuwa misuko yako inaonekana vizuri na inaonekana kwa muonekano mzuri. Kwa hiyo hapa nataka tuende tukadiscuss sasa hii misuko, jinsi gani ya kuweza kuichora hicho kichwa. Siku hizi mambo yamebadilika sana na mambo yanaenda na fashion. Kwa hiyo siku hizi tunaenda na mambo ya fashion, lakini pia siku hizi tunachora kama love, tunachora misuko he. Kwa hiyo tunakuwa na mambo mengi mengi. Hapa nimeweza kukuwekea aina hiyo ya misuko minne, yote ni mizuri na ya kupendeza. Tunaona kabisa hapo misuko yake imeweza kupendeza sana. Hiyo ni misuko, ni minyoosho, lakini minyoosho yake umeona jinsi ilivyo, then tumeweka na rangi. Rangi yake amechagua ni rangi nyekundu kama hiyo tunayoona, lakini pia kuna black kama hivyo. Kwa hiyo yote hii nakuwekea hapa ni misuko mizuri, na misuko hii ni ya kisasa mpendwa wangu, ni misuko ambayo ya kisasa na imetoka. Na nataka nikuonyeshe jinsi ya kuweza kusuka huu msuko kwa kutumia ukili. Yaani unatumia ukili, sio ukili bali unatumia msuko kama wa ukili. Tukienda hapo kwanza, huo msuko kuna njia ndogo na kubwa. Kwa hiyo unakata mipaka ya mdogo na mkubwa, then unaweka jeli katika ule msuko mkubwa ili kuweza kuonyesha ule msuko uweze kuonekana kwa kuvutia. Kwa hiyo then unasuka kama ukili, unakuwa unakata ili kupata hiyo kama miba ya samaki hiyo. Ili kupata miba ya samaki ni lazima ukate. Yaani unakata kwa kutumia maybe kitana au kinini au mkono, unakata ili kupata umiba ya samaki. Lakini pia kwenye njia hiyo ya kusuka hizo kopa ni designing tu za sasa hivi ili tu kuboresha msuko wako. Mambo siku hizi yanabadilika vipenzi vyangu, mambo yanaenda kuwa na moto. Kwa hiyo mambo yanabadilika siku hizi, watu kichwani wanachora. Msusi zaidi, msusi mzuri anakuwa anachora muonekano wake na pia anachora msuko. Lakini pia unaweza ukachanganya rangi mbili kama hivyo tunavyoona. Ukaweka huku juu maybe ukaweka black, chini ukaweka red, au ukaweka rangi nyingine kama gold na nini na nini. Na hiyo pia hapo tunaiona. Hiyo katikati kuna msuko, lakini katika hivyo vitunguu ukibinua vitunguu hiki cha kwanza huku unaona kabisa kuna msuko ambao umepita. Hizi zote jamani ni fashion. Kwa hiyo ndani ya TZ Fashion tutakuwa tunajifunza mambo mengi sana kama kusuka, kupaka makeup, kupaka hina. Kwa hiyo msishangae kuona kwamba TZ Fashion ndio hivyo hivyo, ndio style ya TZ Fashion.
Tunakusuka, tunakupaka hina, tunakufanya mishono. Kwa hiyo tuna mambo mengi. Kama siku ya leo nimeandaa misuko mizuri. Hiyo yote ni misuko ya kisasa. Hiyo tayari unaona hapo kuna zigzag ambayo imepita. Katikati hapo kuna zigzag imepita. Hapa kuna zigzag, kuna kopa tumeweka ili tu kuweza kuona msuko mzuri. Pia kuna misuko hiyo hapo ya minne hiyo hapo. Hiyo hapo misuko Braided Brand. Pia kuna huwa hapo Lemonade Bright, lakini pia kuna aina nyingine ya msuko kama huu Braided Ponytails. Huu hapa unakuwa ni ule msuko kumekaa kama ni Kilimanjaro. Ndio maana unaitwa hivyo kwa sababu hiyo huo msuko unakuwa ni Kilimanjaro. Huu hapa unaitwa zigzag jamani, kama hivyo tunavyoona umepita zigzag hivyo. Na huu nyingine unaitwa Century Parts, unakuwa kama unasukwa sukwa juu huko, yani unasokotwa na njia mbili. Sawa, umepata hapo idea fulani ya misuko sasa. Misuko sababu inakuwa ina majina. Kwa hiyo kama hivyo tayari umeshapata. Na huu hapa unaitwa doli, ni vitunguu. Kama hivyo ambavyo tunaona ni vitunguu. Kwa hiyo misuko inakuwa ina aina mbalimbali. Huu hapo ni French kama hivyo ambavyo tunaona. Huu hapo ni Mimi Tweets, sawa. Kwa hiyo misuko inakuwa ina designing mbalimbali na majina yake. Huu hapo ni Bantu Konsi tunaona. Kwa hiyo kunakuwa na designing mbalimbali za misuko, iwapo ni stitch kama hivyo tunavyoona. Kwa hiyo kunakuwa na designing mbalimbali sana za misuko. Kwa hiyo utakapokuwa ndani ya TZ Fashion utakuwa unajionea mambo mbalimbali kuhusiana na TZ, lakini pia utakuwa unajifundisha kusuka kwa wale ambao wanataka kusuka. Kwa hiyo utakapokuwa ndani ya TZ Fashion hautaboeka kwa chochote kile, maana kila utakachokuwa unakitaka kipo hapa ndani ya TZ Fashion. Sasa nataka uniandikie comment yako hapo, uniambie kati ya misuko ambayo nimeweka hapa, msuko gani umekufurahisha zaidi? Naombeni niwekee comment hapo chini uniambie msuko gani umekufurahisha zaidi. Weka vikopakopa vingi, weka vimotomoto vingi, kuniambia kwamba msuko fulani umeweza kukufurahisha zaidi. Kwa hiyo mpendwa wangu, hii ndio misuko ambayo nimeweka siku ya leo. Natumaini ni mizuri, umeenjoy sana katika video hii ambayo nimekuwekea hapa, maana umeenjoy. Misuko ni mizuri sana, misuko ni mitamu mpaka ni mitamu tena. Kwa hiyo mimi sina la ziada zaidi ya kuambieni kwamba asanteni sana na washukuru sana kwa support zenu. Mungu awabariki, endeleeni kusupport TZ Fashion, endeleeni kufuatilia, msichoke, mambo mazuri yanaendelea kuja na kuwepo hapa ndani ya TZ Fashion. Bye bye, sina la ziada. Nawapenda sana vipenzi vyangu. Mimi natumaini tutakutana katika next video. Kuna mambo mazuri zaidi kama leo tumeweza kuweka misuko kama hiyo mizuri sana. Kwa hiyo mimi sina la ziada, tukutane katika video nyingine. Niwatakie wakati mwema na siku njema pia.